Bana, weekend hii palikuwa pana show kubwa huko Kenya ambayo ilikuwa ni show ya Sauti Sol, inaitwa Sol Fest, na ilikuwa ni miongoni mwa shows ambayo ilikuwa na lineup kubwa ya wasanii kutoka mataifa tofauti ambao walikuwa wanabidi wa represent. We give a shout out kwa msanii kutoka Tanzania Harmonize kwa kutuwakilisha vizuri wa Tanzania kwenye show hiyo, kwenye tamasha hilo kubwa la muziki Kenya, laandaliwa of course na Sauti Sol na team yao. At the same time, katika ubora wa show hiyo, Sauti Sol pia nao waliperform na pamekuwa na malalamiko mengi badala ya sifa nyingi kuhusiana na hii show. Basically sifa ndio wamepata kwamba wamefanya maandalizi yalikuwa mazuri, stage ilikuwa ni nzuri, lighting pia was proper lighting. Shout out sana kwa Harmonize kwa bonge moja la show, na tumeona impact jinsi ambavyo watu wamereact na show ya Harmonize. Malalamiko ni Sauti Sol kuchelewa kupanda on stage kiasi cha kupelekea mashabiki kuanza kuwaita Sauti Sol. Kupitia Twitter pana reactions za watu ambao wamelalamika kwamba Sauti Sol wamepanda kwenye stage saa 9 usiku. Kuna watu wengine wanasema wamepanda kwenye stage saa 10 usiku. So basically kuna watu wengine wanasema kwamba yani Sauti Sol wanakuja kupanda kwenye stage muda ambao sisi tunatumiwa message kwamba kesho kanisani, kesho kanisani ndio Sauti Sol wanapanda kwenye stage. Hii haikuwa sawa. Basically mashabiki wanasema kwamba hii haikuwa sawa kwa sababu ya jinsi ambavyo hii show ilikuwa promoted. Show ilikuwa promoted kwa muda mrefu, ilikuwa ni show ambayo ilikuwa na positive vibes na watu walipewa nafasi ya kununua tickets mapema sana. So basically watu walikuwa na hizi tickets nyumbani kwao wakisubiria hii show, na walikuwa wanaamini kwamba Sauti Sol akipanda kwenye stage watakaa kwa zaidi ya masaa mawili au at least dakika zaidi ya 60, as in zaidi ya saa moja wakifanya show. Lakini malalamiko ambayo nayaona kupitia Twitter yanasema kwamba Sauti Sol ameperform sio zaidi ya nyimbo 7. Wanasema sio zaidi ya nyimbo 7 Sauti Sol ameperform, wametumia muda mrefu kuperform nyimbo chache na wameondoka. So this wanasema kwamba it was a disservice kwa mashabiki wao. Wanasema baadhi ya tweets zinasema, all these people came to see you perform and you did them a disservice, coming in at 3 a.m. after being begged to come on stage. Accept feedback. Wanaambiwa kwamba jamani, kubalini mrejesho mnaopewa sasa kwamba bana, mlichelewa kupanda kwenye stage, mlipanda kwenye stage saa 9 usiku baada ya watu kuwaomba mje mpande kwenye stage. Kuna mwingine amewatetea Sauti Sol na kusema kwamba do you consider the fact that they are trying to give other artists a platform, as in hamuoni kwamba labda walikuwa wanajaribu kuwapa wasanii wengine nafasi ya kuperform ndio maana walichelewa kupanda kwenye stage, ila mwisho wa siku mashabiki wa Sauti Sol hawajaelewa. Zavara Zavara ambaye ni member wa Sauti Sol alijibu comment moja na kusema kwamba Sauti Sol is always a punching bag kama kawaida, as in watu huwa wanatumia nafasi show muziki wa Sauti Sol kulalamikia mapungufu ya matamasha ya muziki Kenya. So anasema Sauti Sol is always being a punching bag, ila huyu shabiki akamwambia take responsibility, mmepanda kwenye stage saa 9 usiku, dropping a minimum of a show, as in was a proper disrespect to the crowd, as in mliwakosea heshima mashabiki wenu. Who started streaming as early as 4 p.m., people literally had to start shouting Sauti Sol, Sauti Sol for you to show up, akimaanisha kwamba kuna watu ambao walikuwa wameshaanza kustream hiyo show kuanzia saa 10 jioni wakitegemea kwamba mtafanya show ndefu na mtaappear on stage on time, lakini mmekuja kuanza kuperform kwenye mida ya saa 9 usiku mpaka saa 10 usiku na mmeperform nyimbo 5. Huyu anasema kwamba people showed up at KICC, in fact it was full to the brim. Then you show up on stage at 4 a.m. and perform 5 songs, then leave, alafu mkuje kusema you are always a punching bag. Just respect the people's time and money. Heshimuni muda wa watu na pesa zao. So Sauti Sol wana kesi ya kujibu ni kwa nini wamechelewa kupanda kwenye stage na ni kwa nini wameperform show chache, nyimbo chache katika show ambayo imetangazwa kwa muda mrefu na imekuwa na matayarisho makubwa.
Yes, nafikiri kwao ilikuwa ni nafasi nyingine ya kuendelea kuonyesha namna ambavyo pia mziki wa Kenya umeendelea kufanya vizuri, kwa sababu mimi naamini wangetumia hata masaa 3 kuweza kufanya performance, lakini naona mtu kama Harmonize kutoka Tanzania ambaye pia amekuwa akijisifu kwamba ana mashabiki wengi Kenya, ameperform zaidi ya lisaa moja na nusu na show imekuwa kubwa, watu wamepokea kwa ukubwa. Ukiangalia videos ambazo wameshare Konde Gang kwenye ukurasa wao wa Instagram, utajionea. So ni kama wamejitengenezea aibu kwao, kwa sababu labda ingekuwa ni kwetu tungejua labda kuna kitu kinaendelea, labda kuna malipo hayajakamilika, lakini mimi naamini ile ni tamasha lao na ilibidi wawape wao burudani mashabiki wao vile ambavyo inahitajika. Mimi naamini kuna ambacho kimetokea, tutaendelea kufuatilia pia kujua nini hasa kiliwakuta Sauti Sol, kwa sababu nimeona pia Zavara ameweza kujibu pale, anasema wamegeuzwa punching bag. Sasa hatujui kosa litakuwa ni kwa wao Sauti Sol wenyewe au mashabiki walitaka show zaidi ya ile pale ambayo ilikuwepo. Huenda pia muda ambao walipanda time ya kibali kilikuwa kimeisha na nini, tulikuwa hapo, lakini mimi naamini hayo yanatokea kwa sababu. So walichokifanya Sauti Sol kwa mashabiki zao hakikuwa kitu kizuri, kwa sababu wametoka mpaka kuja kulalamika kwenye mitandao ya kijamii, sio kitu kizuri. Na mimi naamini wana cha kufanya kwa ajili ya mashabiki zao, kwa ajili ya kuondoa hii ambayo limetokea. Mwisho wa mwaka huu unaweza Januari ikaja ukatoa kazi wasifuatilie, ukaandaa concert wasije, alafu ukawa unalalamika kwamba hujui wewe mwenyewe ndio ulikuwa sababu.